Yuboxtv.
Jacobo Elias Butoke maarufu kama Nabii JB Tanzania 1. Katika maombi yangu ya siku 90 ilikuwa siku ya Ijumaa, mwanzoni mwa maombi kabisa, niliona maono. Yale maono nilimuona nabii mmoja kati ya manabii maarufu ama mtumishi mmoja anayeitwa kwa umaarufu wake Zumaridi, ambaye tumesikia tesi kwamba ni Mungu. Sasa wakati huo nimeona na habari za Zumaridi, Mungu akanambia kwamba omba kwa ajili ya Zumaridi. Nikamwambia Mungu nimwombee nini? Nikamwona mtu anatembea katika hali ambayo sikuielewa vizuri, nikamsogelea, nikamwona mtu huyo hapa ni mtu aliyehuka, yani kichaa. Sasa nikamwona ameweka nywele za ajabu ajabu, anatembea mtaani, anaogota vitu kama mwehu. Na baada ya kumsogea nikawa ni mwehu ndio. Nikamuuliza Mungu, huyu dada namfahamu? Mungu akaniambia ndiye unayemfahamu na ndiye nilikwambia muombee. Nikamwambia Mungu, mtu huyu kwa nini kawa mwehu? Baba akanambia ya kwamba iko roho na nguvu imetumwa ndani yake ili kuweza kuharibu fahamu zake, kuharibu utukufu wa Mungu. Wakati nikiendelea kumuuliza Mungu ali hai, baadaye nilimuona mtu akimsogelea Zumaridi. Alipomsogelea Zumaridi nikamwona anachukua nywele zake Zumaridi, na yule mtu niliyemuona alikuwa yuko jela. Sasa nikamuuliza Mungu kwamba mtu anayemsogelea ni nani? Na baada ya kumchukua nguvu zake, nywele zake, nikamwona nguvu zake Zumaridi zimenyongonyea, akalegea. Muda si mrefu nikaona tayari anabadilika ghafla mle jela na akawa mwehu. Mungu akanambia mwombee Diana Zumaridi. Nikamwambia Baba, nitamwombea. Nimwombee kwa namna gani? Ndipo Mungu akanipa namna ya kumwombea. Na juzi tu katika maombi haya ya miezi mitatu ya siku 90 niliwashirikisha watumishi na wachungaji kanisani mahali hapa kwamba tuombe kwa ajili ya Zumaridi. Baadhi walihitaji kunishangaa kwa maana wengi sana hata wachungaji nadhani kwamba hawakuwahi kumwombea Zumaridi, maana kulingana na sifa na mambo aliyokuwa yakiendelea walimuona kama mtu asiyefaa Zumaridi, lakini Baba anaambia muombee Zumaridi. So napenda kuwashirikisha wachungaji, mitume na manabii wanaonisikia leo, mitume mlioweza kusaidia watu wengi sana, manabii mnaosaidia watu wengi sana, napenda kushirikisha kwamba tafadhali shiriki na mimi kumwombea Zumaridi, kwa maana kuna habari mbaya inainuka juu yake. Na Zumaridi huyu Mungu ameniambia naye pia ni mtu aliye na mchango mkubwa katika kazi ya Mungu. Kwa hiyo naomba sana mno uweza kushiriki na mimi kumwombea Zumaridi ili tuweze kumrudisha katika msingi wake, na atakaporejea atamtumikia Mungu vema kuliko mwanzo. Kwa hiyo nakusihi ndugu mtume, ndugu nabii ambaye leo unanisikia, na mtu yeyote yule unayemcha Mungu, omba sana kwa habari ya Zumaridi, na pia nitatoa ushauri kwa habari ya serikali kwa sababu ya yale Mungu amenijulisha. Na nitaomba pia utetezi wa wachungaji, utetezi wa manabii, utetezi wa mitume ili kuweza kumtetea Diana. Baadhi ya watu hawaoni sababu ya kumtetea Diana kwa sababu kuna mambo mbalimbali yamesikika na mengine yalikuwa kimakosa juu ya Diana, kwa maana serikali ni ya haki. Sasa hayo mambo nayo pia, kwa kuwa yeye alimtangaza Yesu, alimtangaza Mungu, ijapo alikuwa akimkana Yesu, bado tuna nguvu kubwa ya kuweza kumsaidia. Na serikali napenda kushauri kwamba Zumaridi huyu ni mtumishi wa Mungu, naye pia amejitambulisha kwamba ni mtumishi wa Mungu. Nakumbuka siku moja nimeona akisema kwamba kama hajatumwa na Mungu aliye hai, basi Mungu amuue, kwa maana anaamini kuwa ametumwa na Mungu aliye hai. So ni mtumishi wa Mungu, ijapo anasema kwamba Yesu wakati wake ulipita, lakini mimi nafahamu kwamba amepungukiwa vitu vichache kama wengine walivyopungukiwa na hatimaye kaimarika. Na sisi manabii wachungaji hatukuanza katika hali ya kuwa tulifahamu vitu vyote, lakini leo tumeweza kujipambanua kwa sababu tuliombewa na kushauriwa na watu wengine waliotangulia kabla. Kwa kitu ambacho Zumaridi ni kwa sababu kakosa watu wa kumshauri, watu wa kumwombea. Kwa hiyo ningependa kusema kwamba mitume na manabii waweze kumwombea, na serikali imwangalie vizuri, kwa sababu huyu ni mjenzi wa taifa, ni mtumishi wa Mungu. Hukumu zake ambazo zimekusudiwa juu yake, ningependa kuomba serikali iweze kutaka rehema juu yake na imtake maonyo, imtake watu wenye nguvu ya elimu ya Mungu wamkae waweze kumkarisha ili kuweza Kumjenga Zumaridi na kurudi katika misingi ya Mungu na amtumikie Mungu, sababu taarifa zilizoko mbele yake sio njema sana, ambazo Mungu wa mbingu na nchi kasema nami niweze kuomba naye. Nami nakusihi nabii, mtume na mchungaji, shiriki nami kumwombea Diana ambaye ni mfalme Zumaridi. Jina la ufalme litamuondoka kwa sababu atamtumikia Mungu na mfalme atabaki mmoja tu ambaye ni Mungu aliye hai. Kwa hiyo ninaomba ushiriki na mimi kuombea Zumaridi. Najua siku moja utafurahi kuona matokeo ya maombi yako mtume, utafurahi kuona matokeo ya maombi yako nabii, utafurahi kuona matokeo ya maombi yako wewe mwombaji ambaye huwa unashiriki kuomba kwa habari ya Zumaridi. Na Mungu akubariki sana. Shalom. Amen.
Yuboxtv.